2, 1.
This is The Phone Call with Njita.
Kraki J-Crack.
Super, vipi?
Poa sana ndugu yangu, nakupigia kutoka Radio Bayana, anajulikana kama Njita Njigiri.
Ah, Jigiri.
Kwema kakangu,
Nashukuru Mungu asaidia bro.
hali ya hewa inasemaje California?
Huko kubanana tu sana, ni poa lakini tupo.
Kwanza congratulations kaka, naona bana katika maproducer wanaojituma wewe bana hauzeeki ndugu yangu. Siri yako nini bro? Siri yako nini? Vizazi na vizazi wanakufata. Eh?
Eh, bwana we, ni kujifikiria tu sana zaidi, alafu pia kushirikiana na wenzako, alafu pia kufanya kazi tu kwa uzuri, heshima pia ikidumishwa, basi kazi zinafanyika tu kaka.
Si, mm. Okay.
Yep.
Sasa bana, mimi bwana nimekuvamia kwa sababu niko na mawili matatu nataka tuyajue.
Nipe habari nikusikie.
Bana, tuko na diss track ya Simba Zee imefanyika kwako na diss track ya Reagan Dandy imefanyika kwako.
Eh? Ndio.
Kwanza nataka nijue experience za hizi diss track zote ulipokuwa unafanya nao studio ilikuwaje? Walikuja na emotion gani? Walikuwa wamekasirika ama ilikuwaje kwaje? Nataka nipate hiyo moment.
Nafikiria kila mmoja alikuja kivyake na kila mmoja alimpigia simu mwanzo kivyake, alafu kila mmoja nikambukia siku yake.
Ehe, ehe.
Mwanzo alianza Simba, akaja akatengeneza ngoma yake.
Mhm.
Haya, umeridhika?
Mhm.
Umeridhika? Eh, nimeridhika. Poa poa, nikampatia.
Mhm.
Ilipolipuka huko, Reagan akanitafuta, vipi bro, mimi nataka kuja nije nifanye kazi hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa tukaelewana, akaja pia wote wanangu tu wale. So kila mmoja alikuja na wakati wake, tukafanya kazi, lakini kila mmoja alikuwa ni siri yake, kila mmoja alikuwa ni siri yake.
Mhm. Mhm. Sasa sasa Jay,
Eh, ndio kaka,
unafikiri wewe kukatika kurekodi hizi diss track zote mbili, wewe haukuichukulia kwamba unaweza kusababisha kuwagonganisha, pengine ukaonekana mbaya, ama inataka nijue ilikuwaje kuwaje?
ndio. Hakuna, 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 hakuna.
Wewe ulichukuliaje kama producer? Wewe ulichukulia kama kazi ama ulichukulia hawa mbona wanatukanana ama wanadisiana vipi? Haukuweza kupata muda ukawakilisha ukawaambia msifanye hivi na hivi, ama wewe ulisema wewe Aha.
No, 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 no. Sija tafuta muda wa kuwakalisha, hata mwanzo nataka wazidi ndio waniletee kazi.
Yaani wewe unataka walete kazi tu.
Wazidi kupambana, eh?
Wewe unataka walete kazi tu.
Lakini pia ndo kutakuwa na, wajua, this track kwa mziki wa hip hop na nafikiria zile ndo ala zake.
Eh. Ehe.
Eh, hip hop huwa haitaki mtu mnyonge, haitaki mnyonge kabisa.
Haitaki mtu mnyonge kabisa.
Eh, inataka iwe ni kichwa kichwa ngumu, kichwa ngumu.
Ehe.
Ukipeleka na mimi napeleka.
Ehe.
So kazi zifanyike, wale hakuna mtu kuingililia, wale ni wasukumane tu, wanajua na wao wenyewe kivipi.
Mhm. Na wewe ukiangalia kulingana na wewe experience yako ya kuweza kuwa producer kwa muda mrefu, ukiangalia hizi diss track, jamaa wanamaanisha kweli ama maybe ni kiki tu, ama wanamaanisha kweli kila mtu ako na machungu?
Maanisha wanamaanisha, kwa sababu mimi huwa niko nao wote na wala sijawahi kuwasikia kwamba washawahi kuja wote ama kuwaona wote mahali pamoja.
Mm.
Wale wanamaanisha.
Na ushawahi kukaa nao wote pamoja kwa pamoja ama hawataki kabisa?
Iko siku nitakuja nitawakalisha, lakini sio leo.
Mm.
Eh, sijawahi kuambia labda jamaa inatakana mkae hivi na hivi.
Kwa kwa leo
Acha wachukue muda wao, acha wachukue muda wao, alafu mimi ama na wenzangu tutakuja, manake unajua ikishazidi sana ile sasa huko
alright,
lakini kwa saa hii tunaacha waendelee, acha wakuze mziki wao, japo unajua hawaelewani kabisa, lakini hiyo sasa ndo ni hip hop sasa.
aha. Okay. Wakuze. Alright, alafu pia tukiangalia kwa ukurasa wako kuna kipindi fulani uliweza kuposti kwamba unahitaji kusaini watoto wa kike wengi sana. Hivi ni kitu hivi tushawapata watoto wa kike ama ni kitu gani kwanza uliona ndo ukaja na hiyo idea ya kuandika kitu kama hicho?
Ndio. Kwanza nitakwambia sijapata wote kufikia sasa hii, japo unajua wamejitokezea wengi, lakini kuna vitu mimi mwenyewe naangalia, kuna vitu mimi mwenyewe huwa nafuatilizia na naangalia, na nitasema mwanzo kufanya kazi na Mwanamke ama msichana huwa ni rahisi sana kumtoa, yani, kwa sababu mwanzo Kilifi County kuna uhaba wa wanawake katika hii miziki yetu hii, na sio kwamba eti na wachukua wote basi wale wote watakuwa ni kizazi kipya.
Aha, aha, aha. Mhm, Mhm. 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 Mhm.
Wengine wanaweza kuwa labda hata watakuwa ni wa gospel, wengine watakuwa ni wanapiga nyimbo za Kimijikenda, you never know.
Mhm. Mhm.
Hizo ni vitu ambazo mimi mwenyewe nimeziweka akilini, ambazo ikija ikifika ule muda wa kwamba wale sita wameshatimia, basi nafikiria nitakuja nao hapo pia, tuje tufanye, tuje tuwatambulishe zaidi.
Mhm. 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 Tuje tuwatambulishe zaidi. Alright, na pia vile vile inasemekana J-Crack bana,
Kuna nini?
inasemekana J-Crack bana ndo producer ambaye ako na mtoto wa kike ni msanii na ndo kama wife. Hivi ni kweli ama ni uongo hapa?
Sijakusikia kaka.
Inasemekana kwamba J-Crack kwenye pitapita zangu tu za kufungua mafaili mitandaoni bana.
Kuna wapi?
Sasa nikasema huyu mwamba tutamtafuta ili atuweke wazi kwamba ni kweli ama ni uongo. Isiwe kuhusu kwamba eti kwamba wewe bwana uko na ulisaini mtoto wa kike alafu baadaye kaja ukamuoa ukamfanya wifi.
Kuhusu nini?
Hivi kuna ukweli hapo?
Wewe ni Njita.
Haya basi tuachane na hiyo
Ndio presenter ni Njita, na Njita ni yule yule tunayemjua.
eh.
Haya, wacha.
Haya, tukirudi hivi Jay, tumeona tamasha fulani linafanywa kule Likoni linajulikana kama Zamazao Festival, na tumeweza kumwona Susumila, na Susumila tunafahamu kwamba yuko karibu sana na wewe.
Ndio.
Hivi hili tamasha linahusisha
Na mimi ndio stage manager wake ama road manager.
wewe ndo stage? Okay. Alright, vizuri sana maana swali linalofuata nafikiri litakuwa linahusiana na huo umanager. So nataka kujua kwamba tamasha hili ni linahusisha wakongwe peke yake ama linahusisha hadi kizazi hiki, na kama linahusisha wakongwe ni lilikuja kwa malengo gani?
Nafikiria kuna hao wenyewe waliketi wakapanga idea zao, wakanishirikisha pia mimi.
Mhm.
Wakaniuliza kama hili swala linawezekana kupangwa na kupata wasanii.
Mhm. Okay. Vipi bana, nashangaa upande wako bana, vipi bana?
Ni wewe ndio umekata manake.
Ah, haya sawa bana, tuendelee. Maybe ni network bana.
Karibu nikupigie, wanasema hai sasa radio presenter amekatikiwa.
Bana eh.
Sasa radio Bayana juu.
Au sio? Ehe, ikawaje ka
Sasa swala nafikiri ulikuwa umeniuliza swali.
eh.
Ulikuwa umeniuliza swali la kwamba walifanya vipi? Okay, walihusisha na nafikiria wao wenyewe walikuwa wanajua watachagua nani na nani na nani na nani.
Eh. Mhm.
Mimi niliambiwa tu vipi kuhusiana na msanii wako, tukanegotiate, tukafikia mahali ambapo tulifikia.
Mhm.
Basi maanake hata zilikuwa zimekuja mbili. Kulikuwa kuna nyingine pia ya jamaa yetu hapa alikuwa amepanga, zikaleta mkorogano, moja tukaiachilia.
Mhm. Mhm.
Yeah, so kule kule ndo nyumbani, Kaya ndo nyumbani, na sisi hatuna nguvu za kuchallenge media bro, na tulianza kitambo sana pale Kaya, wale ndo walezi wa wasanii pia,
Mhm. Mm. Alright, tuzungu hapo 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 kwa sawa, turudi hapo kwa swali lilokuambia nitakuuliza kuhusiana na kwamba umanager.
so hatuwezi wa challenge.
Umesema kwamba ni manager wa Susumila na road manager.
Na road manager.
Okay, tukiangalia sasa hivi Susumila hakuna ngoma mpya ambayo ameweza kuiachilia. So maybe wewe kama manager hauoni kama
Hujaona wewe leo, si tumeachilia bro.
leo?
Ile ambayo aliweka baada ya siku tatu ndo akatuache.
Okay,
Before 3 days kabla atuache.
okay.
Yes, tumeachilia hiyo.
Ah, right. Lakini hiyo ni project yake ama?
Tumeachilia leo. Ya, hiyo ni project yake, sio yangu, lakini mimi nimehusika katika kufanya hiyo kazi.
Alright.
Recording and hizo hizo vitu hizo na mastering na kila kitu, lakini nimeshirikiana na mwenzangu pia, producer mwingine.
Safi kabisa. Alafu pia inasemekana katika mitandao yangu ya mafaili bwana, Susumila amefulia hadi anaishi kwa J-Crack. Tulieke sawa manager hili. Kuna kaukweli?
Kivipi anafuna anaishi kwangu? Hawezi kuishi kwangu, anakuja kwa sababu mimi ni mchizi wake na tunafanya kazi sote. Sometimes yeye hupitia. Mara nyingine huwa tuko na kazi ambazo zinatakana zifanywe zimalizike. So mara nyingine hata huwa tunafanya kazi home na kazi inabidi tunachelewa. Mimi niko na mjengo wangu, so kukaa hapo si mbaya, maanake mara nyingine hata kwake mimi huenda kukaa. Yes, lakini hajaishiwa. Angelikuwa ameishiwa angeuza gari, angeuza nyumba. Yeah, lakini yeye yuko strong. Okay, mwaka ujao lazima mtasikia vitu vingine vikubwa sana, maanake tunawaangalia tu kuwachekelea hihi.
Alright, sasa J-Crack, kama road manager wa Susumila, maybe tutarajie album, tutarajie tour ama tutarajie nini? Kwa sababu tumemisi sana kwenye zile back to back zake zile.
Yaani huyu jamaa yuko na nyimbo nyingi, hata tukisema tunatoa kama 5 kwa siku tunaweza zitoa. Yaani yuko na nyimbo. Bro yuko na nyimbo. Yuko na nyimbo za hapa kwetu na yuko na nyimbo za mpaka za wengine wa nje. Yes. Vitu ni kimya kimya tu kaka.
Alafu pia turudi kwenye ndugu yetu aliyetuacha juzi, Ali B.
Ndio.
Tulipoenda katika msiba wake tuliona viongozi tofauti tofauti, na pale kukatokezea kiongozi mmoja anayejulikana kama Aisha Jumwa, akasema kwamba yeye atajenga studio iende kwa jina la Ali B.
Ndio.
Je, hiyo mipango ya kujenga studio, wewe kama ulihusika pale na kama producer mkongwe, already ishaanzwa mipango, na maybe hiyo studio itakuwa wapi na kina nani watahusika kama kuproduce?
Ndio. Nitakwambia kitu kimoja kwamba Aisha Jumwa before awe women rep, before awe women rep alikuwa msanii.
Waziri.
So mambo ya usanii anayajua tena vizuri sana. Alikuwa msanii tena alikuwa msanii wangu. Sasa sitakudanganya. Nimefanya kazi na yeye sana sana sana. So anajua nini kinachohitajika na ni wapi atajenga hiyo studio na akina nani ambao watakuwa wanaimiliki.
Kwa hiyo mipango bado.
So hilo swala mipangilio ishaanza. Kuna kamati ambayo itahusishwa na nafikiria pia mimi naweza kuwa mmoja wapo. So hatuwezi kutangaza tayari kila kitu bongo bongo ama open. Tunangoja tu wakati mheshimiwa mwenyewe akisema yes, basi tunaachia.
Wasema bongo, wasema bongo bongo. Bongo
Yaani hatuwezi achilia yani parawanja.
baraja. Haya.
Hatuwezi achilia parawanja ni mpaka mheshimiwa mwenyewe aseme. Na sioni kama ni wazo baya, japo vitu vingine kama hivi vilikuwa vinatakana vifanyike kabla vikianza.
Haya.
So si mbaya kutangaza vitu kama hivyo, lakini ningesema mimi kama producer ningesema wasanii wako na problem kubwa sana, hata sio mambo ya studio. Wako na problem kubwa sana ambazo zinatakana zitatuliwe. Bila hivyo watu wataenda kurekodi, watarekodi kila mahali, lakini bado tatizo liko pale pale. Na wengine tunalijua lakini hatuongei. Lazima tuje tuketini pamoja, radio presenter waheshimiwa na sisi washikadau, tuzungumze hili swala. Bila hivyo watu wataimba mazee na wataacha, wengine watasongea. Wale ambao wanajua na kulitatua tatizo hili watasonga.
Sawa sawa bwana producer J-Crack.
Au sio baba?
Lile swali letu tumeliepa, lakini tutalifuatilia kwa kina.
Ni swala gani kakaangu? Mbona unanibandika tena hapo hapo?
Lile la kwamba producer bwana anatafuta wasanii wa kike kuwasaini kwa sababu ya kutafuta mke.
Na mimi si kama ni mke, umeniambia niko naye mimi tena umeniambia niko naye msanii.
Ehe, sasa huyo ndo tunataka kujua ni kweli ama ni uongo.
Huyo huyo tena. Sasa ni yupi huyo?
Huyo ambaye tulimsaini huyu.
Ndio ni nani?
Haya bana, J-Crack, wacha tukutakie uwe na siku njema kakangu.
Ya bongo bongo, nino, open.
Bongo bongo. Haya, sawa kakangu. Haya.
Asante sana bro.